Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, bado tuko na hili gumzo ambalo sasa hivi bwana linaendelea kwenye mitandao ya kijamii, majibizano ya hapa na pale baina ya pande mbili, Konde Gang pamoja na Wasafi, au sio?
Yep. Wasafi, okay. Yep.
Sasa BASATA bado imeweza tena hapa kutoa tena taarifa nyingine kwa umma kuhusiana na hiki kinachoendelea,
Sawa. Kwa wananchi wake, kwa wasanii.
lugha za matusi, ugomvi, kuchafuana, kupelekana mpaka mapolisi na nini na vitu kama vile.
Okay. Sawa sawa.
Kwa kweli bodi ya sanaa imeona isikae kimya, ikaona wacha tutoe pia neno kwenye hili.
Okay. Tutoe neno kuhusiana na hili swala.
Sasa hapo anasema kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Baraza la Sanaa la Taifa BASATA. Taarifa kwa umma. Bodi ya wakurugenzi wa BASATA imelaani vikali. Imelaani?
Vikali.
Sikia kulaani.
Imelaani vikali
Imelaani vikali vitendo vya baadhi ya wasanii nchini kuvunja maadili ya kazi zao kwa kutumia lugha zisizofaa na kusambaza maudhui yasiyotakiwa kwenye mitandao ya kijamii.
ya kijamii. Sawa sawa.
Manake hapa itakuwa ni Baba Levo pia yumo.
Na baba, kaona baba.
Sisi ile
Okay, yeah. Lakini baba faa.
manake hiyo ni lugha isiyofaa.
Lakini Baba Levo sema atakuwa yeye ameshamalizana na sasa, sema kwamba alipigwa faini milioni 1 nini. Kwa hiyo yes, atakuwa ameshamalizana nao.
Na kufuta pia wimbo ule.
Ya na kufuta wimbo ule. Na kwa maana yake milioni 1.
Kumbe aliambiwa na milioni 1.
Ya, kwenye jana sasa alisema kwamba ya milioni 1 na wimbo ule utakuwa uondolewe mara moja.
Kumbe kipunga kipo.
Kwa maana yake pigwa faini na wimbo usionekane kabisa tena. Maana
Ule wimbo utakuwa kweli umesharudisha ile hela. Hiyo milioni 1 kweli inaweza katoka kwenye, inaweza kana labda ikawa bado.
Ilikuwa hata bado kabisa.
Sasa anasema katika kikao chake cha leo tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka 2021 jijini Dar es Salaam, bodi ya wakurugenzi wa BASATA imepitia na kujadili hali halisi ya tasnia ya sanaa nchini na kubaini kuwa hali iliyojitokeza hivi karibuni ya baadhi ya wasanii kusambaza maudhui yenye ukakasi mitandaoni ni utovu wa nidhamu na uvunjifu wa maadili ya kazi zao.
Unakula losi. Okay.
Inawezekana pia hata mle ukienda mle kama umetoa wimbo wa maudhui yasiyofaa, lugha nini, alafu hujapitisha kule, unafokewa kabisa.
Napokea. Ukapigwa hata makofi mle. Kwani ufanyiki? Kwa lazima wale unajua ndio wanaangalia kabla ngoma haijatoka uipitishe huku. Lakini
Alafu wewe unatoa bila kupitisha, unaweza kupigwa hata makofi kweli.
nasikiaga lakini kwamba kuna wengine wanatoa kama unaweka msingi ngoma yangu mimi haina kitu chochote kibaya, unatoa tu watu wenyewe hata waweza kukuuliza. Lakini endapo watakuja ikaonekana una ukakasi fulani halafu kuileta huku, wanasema hapa ndo unapata kesi.
Ina ukakasi.
Kwa kuna zile ngoma,
Kwa hiyo unaweza katoa ukiamini, kama unaamini.
hii ngoma yangu mimi haina kitu chochote kibaya cha kuitwa mpaka kule. Unatoa tu labda tunalialia tu mapenzi si nini au shida za dunia nini, yani zile sio amna, yani unalia tu na shida na maisha yako, mapenzi yamenigaragaza si nini, yani zile unasema wimbo tu hauna kitu chochote kibaya. Lakini sasa kama utaweka kitu ambacho kidogo ni unatukana watu si nini nini nini, kwa sema huyu amezalilisha watu lakini hajaileta kwetu.
Hajaleta tena. Yaani maana yake amevunja sheria, bado akavunja sheria mara mbili.
Kwa ya, kwa ameshindwa kuleta kwetu, maana yake amekaidi amri ya serikali ya kuweza kuleta ngoma tuikague kwanza afu ndio itoke. Yeye katoa tu moja kwa moja. Kwa hiyo inakuwa ni kosa zaidi.
Anasema bodi hiyo imesema kuwa kitendo hicho hakivumiliki na kuwa BASATA haitosita kuwachukulia hatua kali kama wasanii hao wataendelea na vitendo hivyo vibaya.
Okay.
Bodi imevitaka vyombo vya dola viwachukulie hatua kwa mujibu wa sheria ya makosa mitandaoni wasanii wote waliohusika na kusambaza maudhui yasiyofaa mitandaoni. Imetolewa na Baraza la Sanaa la Taifa, mwenyekiti wa bodi BASATA.
Kwa maana yake vyombo vya dola vichukulia sheria au wakirudia au sasa hivi tu.
Nahisi kama Baba Levo hivi labda ameonywa, ataenda kujitetea kule kwamba nimeshatoa kule fine na nini na nini na nini vitu kama vile.
Okay. Kwa na wale wengine ambao
Lakini vile vile labda kuna wale wengine ambao unakuta wanaendelea. Kwa bodi Baraza la Sanaa litatoa adhabu, vile vile vyombo vya dola Vitatoa pia adhabu kutokana na sheria.
Na sheria, okay.
Kwa kuna vitu hapa viwili tofauti.
Kwa maana yake hapo inaonyesha sasa kama ni waliosambaza, waliofanyeje, au matusi matusi ambayo yanaendelea, dola ifanye kazi yake.
Dola ifanye kazi. Maana shangaa kifungo.
Okay. Kwa sababu hapa BASATA sisi tumesema kwamba wakirudia, lakini nyie vyombo vya habari, vyombo vya dola fanyeni kazi yenu.
Au vyombo vya dola vinaweza vikachukua hatua hata kama BASATA imeshapiga fine.
Yeah, ndio hivyo.
Imepiga fine na huku nakuja tena tunaongea.
Na huko nakuja nasema tunasema kwamba hivi na hivi ulichokifanya BASATA inajitegemea, hii ina matabaka.
Sijui nimeongea BASATA. BASATA ni BASATA. Hii ni serikali. Ina matabaka.
Kwa hiyo BASATA inashughulika na huko, lakini sisi tunadili makosa ya kimtandao.
Kwamba sisi tunaangalia wewe kama sio msanii tena, wewe ni binadamu Mtanzania wa kawaida ambaye umesambaza nini?
Yeah. Taarifa za mitandaoni.
Taarifa ambazo hazifai.
Wana kesi.
Ungeitwa BASATA kwa sababu wewe ni msanii. Je, usingekuwa msanii ungeitwa BASATA?
Hapana.
Hapana. Kwa maana yake ungeshughulika na sisi.
Kwa na sisi
Kwa maana yake wewe sisi tunakuchukulia hivi sio msanii, ila ni mtu, ni raia wa kawaida ambao umefanya makosa.
ni raia wa kawaida ambao umefanya makosa. Serikali hailali sasa hivi. Unakuwa kwa makini sana.
Hii ni awamu ya 6.
Hapa serikali ya Siba hailali. Sasa hivi hii serikali hailali. Wewe ukifanya tukio kila mtu asipige kwa macho.
Ndio maana hata yaani hata kama ukisharushiwa video mbovu, futa.
Kila mtu kwa engo yake. Hata usiangalie. Kama vipi hata unaangalia kwa mbali. Alafu na yani unakuwa unaangalia umefumba macho. Sema mimi hata sikuiona vizuri, hata sasa nikayadisia. Ila kwa mbali alafu unafuta. Uko usikae nayo na wewe kwa sema angalia, unajua kuna wale mtana
Kwa sababu pia kama ukishajua tu kwamba bwana ile video yani nimeifuta, lakini yani nimeiona kwa kweli nimesikia, kuiona tu ni kosa.
kosa yani kwa nini uione?
Kwa nini uione?
Kwa nini unajua kabisa kwa nini
Maana yake ukisimulia tu sisi tuna uhakika gani kwamba uliifuta? Labda kama uliona alafu kasambaza.
Labda tumeshatunza hata store, ukapeka hata uweka hata kwenye flash, taangaliaga hata baadaye, hata miaka ijayo mbele. Tunaaminije? Kwa sometimes haya mambo bana, kwa siku hizi sheria za mitandao zipo na inabidi tuwe makini sana, tuepuke haya mambo haya.
Tunaamini.
Unajua unakasababisha ukaharibikiwa. Ulikuwa unahisi labda ni issue ndogo sana, hamna, si nisiweza, haiwezekani nini, kumbe inawezekana ukakamatwa na ukaharibiwa. Kwa hiyo sometimes tuwe makini sana na haya mambo tunayopokea nini. Sio washabiki tu.
Yeah.
Unajua kuna watu wengine, wapi jamani mimi sijaiona. Unajua kuna zile watu unakuta wanaomba kabisa, sijaiona mimi, iko wapi jamani? Ziko wapi hizo video hizo? Wanasema kwamba video chafu, mbona sizioni mimi jamani? Na mimi nipeni basi nione.
Unaitaka ya nini?
Ya nini? Kwa mwisho wa siku ndo unakuja unapewa, alafu unakusema unatajwa kwenye orodha ya watu ambao wamepokea video chafu. Kwa hiyo inabidi tuwe makini sana jamani. Tuepuke mambo madogo madogo.
Serikali ya Siva Ilali.
Hailali.
Iko macho wakati wote na ni msumeno unaokata
Utafunga. Mbele na nyuma. Kwa hiyo tuchukue tahadhari sisi wenyewe.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.